Ya Hakimu Mkazi Arusha imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake baada ya kukutwa na hatia ya unyang'anyi kwa kutumia silaha. Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya Arusha Odila Amolo amesema kuwa ameridhika mashtaka dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai LengaiOleSabaya na wenzake na kuwatia hatiani kosa unyang'anyi wa kutumia silaha. Baada ya kuwatia hatiani, wakili wa serikali amesema hakuna kumbukumbu ya makosa ya zamani ya washtakiwa wote watatu na kuiomba mahakama iwape adhabu ya miaka isiyopungua 30 jela na viboko. Hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha iliyokuwa ikimkabili Sabaya imesomwa leo Ijumaa Oktoba 15, 2021 na hakimu mkazi mwandamizi Odila Amolo. Kabla ya kuanza kusoma hukumu, wakili wa serikali Felix Kwetukia aliweka wazi kuwa jamhuri ipo tayari kupokea hukumu, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Moses Mauna, Sylvester Kaunduka na wakili Fridolin Gelmero. Nao walisema wapo tayari kusikiliza hukumu hiyo. Hakimu Omolo amesema kuwa imethibitika mshtakiwa wa kwanza aliyekuwa na bastola ndani na nje kulikuwa na watu wawili wenye silaha, hivyo hakuna shaka duka la shahidi wa kwanza lilivamiwa na watu wenye silaha na lilikuwa chini ya watu wenye silaha. Washtakiwa Sabaya na wenzake walifikishwa mahakamani leo saa 3:05 asubuhi kwa ajili ya hukumu, ambapo Oktoba 1, 2021 hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Amalia Mush aliahirisha hukumu hiyo kwa maelezo ya kutokamilisha kuandika hukumu hiyo. Sabaya alifikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Juni 4 mwaka huu baada ya kukamatwa Mei 27 wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, hata baada ya kupewa muda wa kujitetea, Sabaya aliomba ya kwamba apunguziwe adhabu hiyo, kwani tayari ana mchumba na ameshatoa